لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين الصادقين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله هدية لإخواننا الحجاج الذين رجعوا من عمل وركن جسيم من أركان الإسلام، ألا وهو ركن الحج. يقول الله تبارك وتعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. أمرنا الله تعالى عند الفراغ عن هذه المناسك بالاستغفار والإكثار من ذكره. فالاستغفار للخلل الواقع من العبد في أداء عبادته وتقصيره عنها، وذكر الله شكر الله على إنعامه عليه بالتوفيق لهذه العبادة العظيمة والمنة الجسيمة. وهكذا ينبغي للعبد كلما فرغ عن عبادة أن يستغفر الله تبارك وتعالى عن التقصير ويشكره على التوفيق. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni makusudio ya zawadi ambayo tunawakirimu nao ndugu zetu walioafikiwa kwenda kuitekeleza ibada tukufu. Ibada tuliwahi kuzungumza kwamba imekusanya neema zote tatu. Ibada unaotumia neema ya afya, unatumia neema ya mali, unatumia neema ya wakati. Ni ibada ya kumridhisha sana Allah tabarak wa taala, na ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa zawadi hii: man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu, atakayehiji vizuri asifanye baya lolote la kimatendo au maneno, basi atarudi kama siku alozaliwa na mzazi wake mamake. Twamuomba Allah tabarak wa taala azikubali ibada za ndugu zetu waliofanya ibada hii ya haji, na awajalie wamerudi safi, wawe kama walioanza maisha upya kuingia duniani, na kwa dua zao iwe ni sababu vile vile sisi kuwafikiwa kuwa katika min ibadihi as-salihin. Zawadi tuliyokusudia, kwa nini tuwaandalie kuwapokea mahujaji? Kwa sababu jambo alilokwenda kulifanya ni jambo kubwa, kwa sababu Allah asema ni jambo lake, walillahi ala nnas, ni jambo lake Allah tabaraka wa taala. Na walipokwenda ni pahali patukufu ambapo Allah aliahidi, man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia kwenye nyumba hii basi amekuwa katika amani. Subhanallah, zawadi alomwekea Allah tabarak wa taala alofanya amali hii mwenye kuingia Alkaaba si nyingine ila amani. Ni kuonyesha kwamba katika mambo dharura katika maisha ya wanadamu ni amani. Fabil amni wal iman tatibu alhaya, maisha ya wanadamu yanakuwa mazuri kwa kupatikana amani. Bila ya Mazuri. Na ndio utakuta Allah tabarak wa taala kajalia kwenye Qur'an kaizungumza amani kwa namna tofauti. Moja ni dua ya Ibrahimu alayhi salam alipoingia kwenye mji huu, dua yake Rabbi ij'al hadha albalada amina, mji huu kwa sababu pakiwa na amani chochote kinakuwa ni rahisi katika mazuri ya mwanadamu, na pakikosekana amani basi kila mahitajio ya mwanadamu yanakuwa magumu. Mwanachuoni mmoja aulizwa, kwa nini Ibrahim dua yake twaona imetanguliza amani alafu riziki? Haikuanza na riziki ikaja amani. Asema kwa sababu ikipatikana amani hata riziki inakuwa nyepesi. Vijana tunafanya maandamano kwa sababu maisha magumu, lakini tukiharibu amani hayo maisha yote hakuna. Hili ni jambo muhimu vile vile lizingatiwe, kwamba lengo lako ni nini, wataka kuishi. Je, wewe wapigania mkate uwe rahisi, lakini wajinyima amani, huo mkate utakula vipi? Hauwezekani. Ndiyo mwanachuoni aulizwa, mbona Ibrahim katanguliza amani alafu riziki? Rabbi ja'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat. Kwanza katanguliza amani alafu chakula. Akamwambia yule aliyemuuliza, waonaje una mbuzi wako ameumia, amevunjika mguu, lakini ukienda kumfunga kwenye nyasi, pamoja kuwa ni mgonjwa atakula nyasi, lakini mbuzi ule mzima mfunge mbele yake yuko chui au fisi, atakula? Naam, hawezi kula. Madamu ana hofu hatoweza kula. Ina maana kwamba hofu ni hatari zaidi kuliko njaa, kwa sababu pakikosekana amani hakuna njia ya kuitafuta hiyo riziki rahisi, hakuna njia ya lolote, hata la natmainu fi ibadatina, hata ule utulivu wa ibada haupatikani kwa sababu hakuna amani. Kwa hivyo wasia wangu kwa vijana, tuliweke jambo la amani mbele kuliko chochote kingine, kwa sababu ikikosekana amani, hizo kazi utazifanya wapi? Twataka makazi, hakuna amani, kutakuwa na nini? Utapata wapi hiyo kazi? Itakuwepo wapi na amani hamna? Tuangalie tu. Na la kusikitisha ni kwamba tufikie wakati kwamba sisi kama sisi Waislamu ambao twajielewa tunachofanya katika maisha yetu, hatufai kuwa kama wengine. Sisi ni watu wenye msimamo wa dini ambayo ndiyo dini iliyokamilika katika maisha yote. Al-Islam dinul fitra, dinun kamilun wa nidhamun shamilun lilhayat. Uislamu ndiyo dini inayokwenda na maumbile ya mwanadamu, ndiyo dini iliyokamilika na mafunzo yake yameenea katika maisha yote. Moja katika wanalolitambua Waislamu katika maisha, inna Allaha la yuhibbul mufsidin wala tufsidu fil ard, Allah hawapendi wenye kufanya uharibifu. Wewe Muislamu kama utakuwa hutolinda jambo hili la kurekebisha na kutengeneza mji wako, ukaingia upande wa kuharibu, wewe hujajitambua. Muislamu yeyote ni lazima awe na tahadhari ya kuharibu, uharibifu wa aina yoyote. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamlani mtu alokwenda haja chini ya mti wenye kivuli, amemlani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mti ule si wa mtu, msitu, lakini una kivuli kizuri. Wewe ukakosa mahali pa kwenda haja, ukenda ukaingia haja yako pale, ukaacha uchafu wako. Laanaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umepata laana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kwa kuharibu kivuli, mazingira ya kivuli yasipokuwa safi, je, ukiharibu mji, ukaharibu duka la mtu, ukaharibu biashara ya mtu, ukamdhalilisha mtu, wewe umejielewa vipi na Uislamu wako? Kwa hivyo ni dharura Tunayoyafanya katika mambo ya dunia, tujijue kwamba sisi tuna mwongozo na hatufai kutoka katika miongozo ya dini yetu. Tukitoka twenda pabaya, kwa sababu itakuwa ni hamiyatul jahiliya, ni presha na hasira za kijahilia, na hasira za kijahilia zinapeleka watu motoni. Hili ni dharura mumin ajue kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika adhkari alizotufundisha, moja ni adhkari mwezi ukiandama. Lakini angalia dhikri hii inaanza vipi? Allahumma ahilla alaina bil amni wal aman wasalamati wassalam wal islam. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mola uandamishe mwezi huu kwetu bil amni, kwanza kataja amani, la pili wal iman, na imani. Kwa maana kukiwa na amani, hata imani yako itafanyika vizuri. Hapa kukiwa hakuna amani, hii Ijumaa ingekuwepo wapi leo? Vurugu la juzi tu, kuna wengine wasema nitasikiliza Ijumaa hii nitaswali nyumbani, na ni juzi, lakini mpaka leo hajatoka nyumbani huyu. Lingeendelea tungeswali wangapi? Kwa hivyo Uislamu ni dini yenye mwelekeo katika maisha, na tumeona ni nchi ngapi zimejaribu kufanya fujo wakatoka kwenye mipaka ya kufanya dhulma na ufisadi, na tija hawakulifikia analolitaka, na wakarudi nyuma meli mia, kwa sababu walikosa kufuata nidhamu ya Kiislamu. Ninachohimiza ni kwamba tujue kwamba amani ndiyo msingi wa kwanza, na hata nyumba yetu tunaoizuru tukufu ya Allah kila mwaka, Allah kaiwekea nembo yake, man dakhalahu kana amina. Zawadi yetu kwa mahujaji ni maneno ya Allah tabarak wa taala aliposema, thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Wale walopata fursa hii wakimaliza shughuli zao zote zile, wataondoka kama wanavyokwenda wengine, ondoka wengine, wastaghfirullah, na kuondoka kwao baada ya ibada ile isiyo mimi ni haji. Ana fikra yeye kwamba mimi ni haji. Hata ukimwita Hasan akwambia mbona umeni, akuangalia kwa mshangao mpaka umwite Alhaj Hasan. La, hili lisiwe ni dharura. Dharura yako linalotakikana baada ya amali yoyote mzuri ni Allah tabarak wa taala asema wastaghfirullah, warudi na istighfari kwa wingi. Na hivi ndivyo anavyotakikana muumini, kila akifaulu katika kufanya kheri asijenge ujbu, asijivune, asijisikie, awe na hisia kwamba mimi sijui hili nililolifanya limekubalika halikukubalika. Ambembeleze Mola wake kwa kuleta istighfari kwa wingi. Ndio utakuta hata ukitoa salamu kwenye swala yako unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ni kukufundisha kwamba mu'min ana hamu zaidi ya kukubaliwa kuliko kutenda, kwa sababu kuna wengi wanaotenda na hayakubaliwi matendo yao. Tumuomba Allah tujalie ni katika wale aliyowataja, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anakubali matendo ya wale wacha Mungu. Tuingie kuwa katika safu ya wacha Mungu. Kwa hivyo wanasema wanavyoni wa tafsiri, aya hii inaamrisha kila mtu anapomaliza kufanya zile manasikil haji, anapomaliza basi kinachofuata ni alete istighfar. Fal istighfaru lil khalal alwaqi' min al-abdi fi adai ibadatihi wa taksirihi anha, ni pale amemaliza basi alete istighfari kwa wingi, kwa sababu huenda kuna makosa madogo madogo aliyokosea, huenda katika utendaji wake haukufikia usahihi.
Basi zile taksiri zitaondoshwa na istighfar. Na la pili, wa dhikrullah, na kumtaja Allah, shukrullahi ala in'amihi alayhi bitawfiq, ni kumshukuru Allah kule kumjalia, yani kuwafikiwa kuifanya ibada kama ile ambayo ni ibadatun adhima wal minnatul jasima. Wa hakadha, alafu wasema na hivyo hivyo, yambaghi lilabdi kullama faragha min ibadatin an yastaghfira Allah an at-taqsir wa yashkuruhu ala at-tawfiq. Na si wale mahujaji tu, hata mimi na wewe, kila unachofanya katika kheri endelea kuleta istighfari kwa wingi. Mbona ikachaguliwa dhikri hii ya istighfar? Ina nini istighfari katika maisha? Mmoja katika wanavyoni anasema istighfar kulingana na Qur'ani inatuonyesha ina mambo manne makubwa. Na istighfar ni wakati wote, lakini Allah kwa kuwa ni ibada, ni sayyidul ibada, akaipa taimu muhimu sana, akaisifu ibada hii ya kumwomba msamaha Allah, kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, kama alivyosema Allah tabarak wa taala katika suratu Ali Imran aya ya 17. Allah asema wal mustaghfirina bil ashar, wale wenye kuleta istighfar bil ashar, ule wakati wa mwisho wa usiku, ule wakati wa daku, akaweza kutumia fursa, ameswali, amesoma Qur'an, qiyamul layl, na akimaliza linalotakikana ni alete istighfari kama kwamba alikuwa akifanya dhambi, kwa sababu mu'min anapofanya ibada alafu akajisikia mimi nafanya, hiyo ni hatari kuliko yule mwingine aloasi kisha akajuta kwa nini nimeasi. Wewe ukafanya ibada alafu ukawa na majivuno kwa ibada zako, ukawa na jeuri kwamba mimi ndio niko sawa, wewe uko hatarini kuliko alofanya maasi alafu akajuta kwa nini nimemuasi Mola wangu, akamuomba msamaha Allah. Jambo hili la istighfar lina nini mpaka likapewa cheo hiki kwamba kila ibada unapofanya mwisho leta istighfar? Ni kwamba istighfari ndiyo sayyidul ibada, ndiye bwana wa ibada. Na ushahidi muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofaulu katika da'wa yake, watu wengi wakaukubali Uislamu. Maisha yake mwisho yalihitimishwa na sura hii, Suratul Fath, idha jaa nasrullahi wal fath, Suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yake ya mwisho aliyoyatumia vizuri, akawafanya watu wengi wanakuja kwa makundi makundi kwenye dini ya Kiislamu. Basi huku kufaulu katika hili aliloambiwa mbele alete istighfar. Kama Mtume kwa kufaulu kwake kwenye ibada alete istighfar, wewe unapofanya ibada unatakikana ulete istighfari kiasi gani? Natija gani tunaipata kwenye ibada ya istighfar? Kwanza, la yataadhabu al-insan fi hayatihi abada. Almustaghfir, mtu ambaye analeta istighfari kwa wingi, huyu haendelei kupata mateso ya Allah, huyu hapati adhabu, adhabu inakatika kwake. Ushahidi ni maneno tena ikaja kwa siga kwamba hali yeyote ya mateso, wewe ukiona una maradhi yanakusumbua sana, una watoto wanakupeleka mbio sana, una biashara imekuwa ngumu, basi haya mateso yote tiba yake ya kwanza ni istighfar. Allah tabarak wa taala asema, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Allah ni mwenye kuadhibu hali wao wana tabia ya kuleta istighfar. Madamu waleta istighfar, adhabu itaondoka katika maisha yako.
Kwa hivyo ni tiba jismiyan wa nafsia, ijtimaiyan, maliyan wa iktisadia. Kwa hali ya matatizo yote tiba yake kubwa ni istighfar. Ndiyo Hasanul Basri walipoingia watu msikitini na yeye afundisha wanafunzi wake, mmoja akaja na mashtaka, nimeoa muda mrefu sijapata watoto. Mwingine yualia biashara yake imeanguka. Mwingine alia mvua kwetu imekosekana. Na kila anayekuja amwambia akthiril istighfara, kithirisha kuleta istighfar. Wanafunzi wakamuuliza, ya Aba Sa'id, ilajun wahidin li jami'il amrad, hivi maradhi yote yanatibiwa na tiba moja tu? Kila anayeshtakia unamwambia leta istighfar. Akawaambia, alam tasma'u qawla Allah ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hali zote za neema zinakaribia kwa mwanadamu pindi akiwa mwingi wa kuleta istighfar. Matatizo tuliyonayo, basi tuleteni istighfari kwa wingi, tusifanye uharibifu mwingi, hautatusaidia. Thaniyan, bil istighfar tanfatihu abwabul khairi. Inaonyesha kwamba kwa istighfar milango ya khairi inafunguka, kama aya iliyosema tulioisoma, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Lakini vile vile ya tatu katika neema ya istighfar, al-istighfar yazidu al-insan wal mujtama quwwatan dhatiya. Tutakapokuwa twaleta istighfar ni sababu moja kama mtu kupata nguvu alokuwa hana katika maisha yake, jamii Allah kuipa nguvu, nchi kuwa katika baraka nyingi ni sababu moja ya istighfar. Allahu tabarak wa taala asema kwa ulimi wa Nabii Allah Hud, ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Muombeni msamaha Mola wenu na mutubu, Allah atawamiminia mvua za kheri zilizo nyingi na atawazidishia nguvu baada ya nguvu mlionayo, ataongeza nguvu zenu. Kuna watu leo maskini dunia, mtu ana miaka 70 bado atafuta vidonge vya nguvu. Basi we leta istighfari kwa wingi, utakufa na maviagra na nini bure. Tumeelewana? Nguvu iko hapa, mwambie, mbembeleze Mola wako akupe nguvu. Wayazidkum quwwatan ba'da quwwa, mengine yote wapoteza wakati na wakikaribia kifo, rafiki yangu. Ya nne katika neema ya istighfar, yakfulu istighfar ala al-insan al-hayata as-sa'idata al-mumti'a. Istighfari katika dunia inawafanya wanadamu wapate maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ambayo ya kumfanya mtu asiwe anaumia na kulalamika. Allahu tabarak wa taala asema kwa ulimi wa Nabii Allah Hud, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla. Allah asema muombeni msamaha Mola wenu na mufanye toba. Allahu tabarak wa taala atawapa maisha ya raha katika ulimwengu huu mpaka muda wenu utakapofika wa kuondoka. Na kila mwenye juhudi, kila mwenye ubora katika utendaji, Allah atamzidishia ubora wake. Ina maana usilete istighfari ukalala kitandani. Fanya kazi na huku alete istighfar, Allah atakubariki. Lakini sasa mimi napiga mara elfu, mambo yale yale yatazidi kwa yale, bado hayajakuwa. Ni kwamba wayuti kulla dhi fadlin fadla, katika zile hali unazoziendea basi Allah za ubora, Allah tabaraka wa taala atawapa ubora wake. Haya ni kuonyesha kwamba ibada hii Ilivyo tukufu ndiyo ibada akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ndiyo ibada wakaambiwa mahujaji, thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Aqulu astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.